Dhidi ya miswada iliyoidhinishwa kuwa sheria, kikizitaja kuwa za kidhalimu na zisizo za kidemokrasia. Viongozi wa kanisa wakiongozwa na Askofu Hudson Deda wamedai kuwa sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandaoni ni kandamizi na ya uonevu hasa kwa vijana wanaotumia mitandao kama chanzo cha riziki. Aidha, wamepinga mswada wa dini wa mwaka 2024 wakisema una sura ya msimamo mkali wa kidini na wanadai kuwa unalenga kuwakandamiza watumishi wa Mungu hususan wahubiri wa mitandaoni. Wameitaka serikali kusitisha sheria hiyo na kuhusisha umma katika mashauriano mapana kabla ya kupitisha, huku wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati kuhakikisha mapendekezo ya viongozi wa dini yanazingatiwa.
The church cannot therefore keep silent at a time when unconstitutional and oppressive laws are passed by a parliament which derives its power from the people. Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act contains sections that are punitive and oppressive. In a society where young people utilize electronic gadgets to agitate for better rights and earning a living through content. The concern of the church is that 27 is approaching, and having such laws in our country is not good for the political climate. We have also noted with concern the issue on religious extremism in the bill, which in our view is open to abuse and will be used to persecute innocent clergy serving the people of God.
Naam, mtazamaji, tuangazie